Zabuni wa jana waliowekeza hela pale kunaenda kufichua maovu mengi zaidi katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo lazima aanze kuanza kukinga mapema viongozi wake. Sandaland au Vunja Bei au Kassim Dewji haiko tofauti na GSM upande wa Yanga, lakini furaha yake kubwa zaidi anataka kwanza mwakani Simba acheze ligi pale. Ukishaona rais yuko tayari mbele, rais ndio anachukua.
Kwani kuna watu wanataka kuingilia mchezo?
Kuna vikao sana vinafanyika hapa, kuna vikao vilikuwa vinafanyika kuhujumu mchezo hapa ikiwa Dar es Salaam hapa. Ukitaka kuihujumu klabu ya Simba katika mechi hizo hapo ni sawa sawa na kesi ya uhaini, utakumbana na kesi ya uhaini, unaweza kupotea kabisa katika nchi.
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Onesha Lukali Biki Isiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya michezo ambako sasa hivi anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kubwa zaidi baada ya siku ya jana Wekundu wa Msimbazi Simba kumtangaza mzabuni wao ambaye anaenda kudhamini masuala mazima ya jezi pamoja na merchandise mbalimbali. Mbele yangu hapa nipo na mzee Mwaipaya, shabiki ni mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi kuhusiana na hili. Upande wa pili tunaona wanabeza bwana. Mwaipaya, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, jambo la kwanza la kushukuru kwamba tumeamka salama na hapa tumekutana hapa katika ofisi zetu hapa. Nikiwa ni Alhamisi njema kabisa hapa. Vile vile napenda kushukuru sana vile vile watu ambaye jana ambao mlihudhuria kwenye ile tukio muhimu zaidi kabisa. Niliona maiki zenu pale, nimefurahi niwaoneni pale, yani mmehudhuria katika tukio kubwa kabisa na tukio adhimu kabisa pale.
Kwenu nyinyi kama wana Simba ni historia, lakini tumeona afisa habari wa klabu ya Young Africans kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram anaona kama ni vichekesho ambavyo vinaendelea kufanyika kupitia klabu yenu. Wewe kama shabiki na mzee wa Simba, maoni yako ni yapi? Manake mdhamini ambaye ameingia hivi sasa ndani ya Simba amesema katika kila msimu basi atahakikisha anasajili angalau mchezaji mmoja ambaye mashabiki mmekuwa mnampenda.
Kwanza hatuwezi kumzungumzia Ally Kamwe kwa sababu bado ni mdogo sana katika masuala ya mipira. Yaani ni mtu ambaye kwanza haufahamu, yani ni video sana katika mpira wetu wa Tanzania. Huwezi ukabeza kitu ambacho mtu ameita watu kuna wanasheria pale, umeelewa? Kuna wanasheria wa vilabu, kuna mwanasheria wa yule nani mdhamini nani huyo jamaa jana Angelotti nani investment, umeelewa? Kuna wanasheria, vitu vyote inaonekana vimeenda kisheria. Hauwezi ukafanya tukio kama lile wakati tena kuna waziri, naibu waziri, kuna serikali iko pale, umeelewa? Sasa hii anachekesha tu wenzake pale. Mimi nachojua kwamba kwa ule jamaa mzabuni wa jana waliowekeza hela pale kunaenda kufichua maovu mengi zaidi katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo lazima aanze kuanza kukinga mapema viongozi wake. Lakini wanaenda kuvuliwa nguo, watakuwa hadharani. Ujanja ujanja wote utakuwa humo. Kwa sababu fikiria, kama nakupa tu mfano mdogo tu, umeelewa? Klabu ya Simba ilitoka kwenye kwa mtengenezaji jezi alikuwa anatoa milioni 100 kwa mwaka. Alikuwa Kassim Dewji. Wamekwenda akampata Vunja Bei akatoa bilioni 1 kwa mwaka kwa muda wa miaka miwili, bilioni 2. Wametoka pale wamekuja bilioni 4 Sandaland, umeelewa? Sandaland au Vunja Bei au Kassim Dewji haiko tofauti na GSM upande wa Yanga. Sio, umeelewa mpaka hapo? Upande wa Yanga haiko tofauti na GSM upande wa Yanga. Lakini sasa tunaona tumeenda kupata udhamini. Wewe angalia katika nchi zote zinazokutajia. Nenda Nigeria, huwezi kukuta udhamini nani, yani mzabuni anatoa hela kama huyu hapo. Nenda Ivory Coast, nenda Ghana, yani hili ni tetemeko la East Africa yote. Tetemeko la Afrika hii hapa, umeelewa? Tunaenda kushindana kupitia zile ule mzabuni tu wa jana. Tunaenda kushindana na vilabu vikubwa kama National Ahli, kuna Express ya Tunisia, wale ni watu ambao wana watu wa namna hiyo. Kwa hiyo yeye kubeza, yeye anakinga machafu ambayo yanataka kuja kutokea, na muda si mrefu, nasema siku hazigandi, siku zinahesabika. Haichukui muda hapa, kuna bomu kubwa italipuka katika Jangwani pale, itakuwa shida. Itakuwa shida kwa sababu jamaa kawekeza hela. We bilioni 38 anatengeneza jezi.
Na vile vile kautoa ile kamati ile ya uwekezaji, wamekwenda mpaka nje ya nchi kwenda kuangalia jezi itatengenezwa hapa. Sio jezi unaenda kubandika, unachukua si nani hapo, unachukua Gongo la Mboto, sijui Toa Ngoma, si wapo, na unabandika, unawekea tu vitu havieleweki kwenye jezi yao, unasema ubunifu. Ubunifu gani?
Lakini swala zima jingine ambalo wanaonekana mashabiki wa Simba kulipokea kwa mikono miwili ni kutokana na ujenzi wa uwanja wenu ambao utajengwa kule Bunju ambao na takriban watu 10,000. Kwako wewe kama mzee wa Simba, takriban miaka mingi imepita ndani ya kikosi chenu cha Simba, mlikuwa hamna uwanja wenu ambao mashabiki wanaweza kwenda kuingia. Kwa hatua hii ambayo imetangazwa siku ya jana, kwako kama mzee wa Simba umelichukuliaje?
Kwanza jana, yani ile kwa siku ya jana nimechukua kwa yani nimepokea kwa mikono miwili, na vile vile kuna siku, kuna kipindi fulani nishawaambiaga hata nani, nilikuwa naongea na vyombo vya habari nikamwambia bwana yani napenda zaidi kuna siku moja yani uongozi wa Murtaza Mangungu uje kuacha athari kubwa sana pale katika klabu ya Simba. Nilizungumzia kipindi cha nyuma, lakini kumbe kuna kitu kikubwa kinakuja, umeelewa? Hili jambo li kwanza vile vile nilisahau kuwapongeza viongozi wa klabu ya Simba. Nilisahau kwa hili jambo walilofanya jana hili. Yaani pongezi kubwa zaidi ziende kwa viongozi wa Simba kuja kumpata mtu ambaye anakuja kutuletea mapinduzi ya soka yani Afrika nzima, umeelewa? Kwa sababu kuwa Simba sisi Simba itakiwa tu mabingwa hata mara 1000. Lakini kwa sababu hatuna uwanja, tukichukua uwanja watu mambo yanakuwa mengi. Unalipa hela, klabu ya Simba inalipa hela kwenye viwanja, lakini watu wenye viwanja wanakuwa na mambo mengi yani mambo ambayo hayafai katika michezo, umeelewa? Lakini ili ujamaa amekuja kutukomboa, na nimefurahi zaidi kusikia hotuba ya naibu waziri Mwana FA ambaye ni mnyama mwenzetu kusema kwamba yote kafurahia, lakini furaha yake kubwa zaidi anataka kwanza mwakani Simba acheze ligi pale. Hilo mimi namuunga mkono, na vivyo nasisitiza tena kwa uongozi kwamba mwakani klabu ya Simba tucheze kwenye uwanja wetu wa Bunju, tumpe yani huyu jamaa apewe nani, hata ikiwezekana hata leo akabidhiwe uwanja wa Bunju, hata yani leo hii akabidhiwe uwanja wa Bunju, tukodi kwenye tuendelee kukodi viwanja vya mazoezi, tuache ujenzi wa Bunju ufanyike kuanzia leo. Nataka namuomba mheshimiwa nani mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, kama alivyosema jana, wewe ni rafiki yangu na wote tunaongea vizuri vile vile, umeelewa? Na kuomba kwamba yani kuanzia leo hii ikiwezekana leo, kuanzia leo mumkabidhi madocument yule jamaa mwekezaji huyo kama alivyoingia mkataba hapo. Klabu ya Simba ikodi uwanja wa Bunju uanze kufanyiwa uanze kujengwa manani, mwakani sisi tucheze pale.
Mwaipaya, tutoke hapo sasa tuelekee katika mchezo wenu wa siku ya Jumapili dhidi ya Stellenbosch. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani ukitazama kikosi siku ya jana kimeondoka na kuelekea kule Zanzibar?
Kwanza jambo la kwanza nampongeza kwanza rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Hussein Mwinyi, Simba lialia, kwa kukubali kuipokea klabu ya Simba pale kwenda kucheza katika uwanja wa Amani, na vile vile katoa vitu vingi sana ambavyo yani Simba kama akivihitaji, kwa sababu kuelekea kwenye ushindi yeye yuko tayari. Kashasema kwamba hata kama inatakiwa, yani kama unatakiwa ushindi wa klabu ya Simba pale uwanja wa Amani pale, apigiwe simu hata saa 7 ya usiku yuko tayari. Huyu ni mwana Simba ambaye tunamfahamu, na mwana Simba, yani mwana Simba lialia. Kwa tumeenda sehemu salama kabisa. Kuhusiana na masuala ya michezo, na vile vile natoa angalizo kwa watu ambao wanaohitaji labda kwenda kuingilia mchezo huo wa Zanzibar huo, bora wakae tu majumbani kwao. Kwa sababu kama ukishaona rais yuko tayari mbele, rais ndio anachukua.
Kwani kuna watu wanataka kuingilia mchezo?
Kuna vikao sana vinafanyika hapa. Kuna vikao vilikuwa vinafanyika kuhujumu mchezo hapa ikiwa Dar es Salaam hapa. Lakini sasa kwa sababu sisi si watu wa nini, watu wa kiintelijensia zaidi, tumeihamisha mechi kutoka kwa Mkapa tumepeka Amani huko. Sasa wafuate kule Amani kule. Ukishaona rais tayari kashajitoa mbele kabisa kusema anaipambania klabu ya Simba ipate ushindi. Ukitaka kuihujumu klabu ya Simba katika mechi hizo hapo, ni sawa sawa na kesi ya uhaini, utakumbana na kesi ya uhaini, unaweza kupotea kabisa katika nchi. Nakwambia tena tuko serious.
Mmedhamiria ubaya ubwela.
Yaani tumedhamiria kupita miaka yote. Tumedhamiria, yani ukitaka kuihujumu klabu ya Simba ujue umetengeneza uhaini, ni sawa sawa kuipundu, yani sawa sawa kufanya uhaini katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo aga ndugu zako.
Utauzia, yani utauzia jela ni maisha yako yote. Ndio tunakwenda na slogan hiyo hapo. Hatutaki kirusi cha aina yote pale nani uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani tuna uwezo wa kujaza si wenyewe klabu ya Simba. Tumeweza kujaza uwanja wa Mkapa wakati mvua kubwa inanyesha, tutashinda hapo Amani watu 16,000. Kwa hiyo yote anataka kwenda, anataka kuangalia mpira akaangalia kwenye TV. Hiyo ndio natoa. Ukisikia kauli imetolewa na Mwaipaya OG, ujue ndani yake kuna serikali.
Sasa mpira si mchezo wa fair play Mwaipaya.
Fair play, shughulika na mambo yako.
Kwa hiyo ilo onyo unawapiga nani Mwaipaya?
Na wapiga kunguru wa kijani, wanajifahamu kunguru wa kijani. Tulipiga onyo pale wasikanyage uwanja wa ndege pale kuwapokea El Masry, na lilifanyika vile vile. Tunarudia tena kwamba yoyote anataka kwenda kufanya hujuma katika mechi ya Simba na Stellenbosch hapo nani hapo Zanzibar, basi awe ameaga familia yake kwamba anaenda kukumbana na kesi ya uhaini, kwa sababu kuihujumu klabu ya Simba ni sawa sana kesi ya uhaini. Tukirudi kwenye swali lako la msingi kuhusiana na mchezo, mchezo utakuwa ni mgumu zaidi. Ile wana Simba lielewe kabisa, kwa sababu wale Stellenbosch wale sio watu wa kitoto wale, umeelewa? Ni watu wako physical, wako physical kwa nani kwenye mabato yote wako physical pale. Kwa hiyo sisi natakia kama tulitumia nguvu mara mbili kwenye Al Masry, basi hii natakia tutumie nguvu mara nne ili kuangamiza nani Stellenbosch. Lakini hiyo nia tunayo.
Nia mnayo.
Nia tunayo, na ndio maana tumeweka kauli mbiu yetu kwamba hili tunabeba.
Unaliona Simba akirudi na kombe nyumbani?
Vibaya vibaya tu yani. Kwa upe mchana. Yaani kwa upe, yani hii kwa upe kabisa mchana. Na ndio maana tumedhamiria. Ukiona Simba tunatoa matangazo ya namna hiyo kuwataarifu watu ambaye wenye vielele vimbelembele wakae pembeni, tuna jambo kubwa tunaenda kulifanya. Sasa ukitaka na wewe likukuta ile jambo, pitia mbele yake basi uone.
Shukrani sana Mwaipaya.
Asante, karibuni tena, tutaendelea kupeana tena update za nini zinazotokea, lakini bado vile vile tunaenda kwa wachambuzi hewa. Wachambuzi hewa klabu ya Simba. Klabu ya Simba tumeona hata huyu tu mzabuni huyu hapa tayari ameshamwanza kuwekea vikao. Nyinyi tunajua nyinyi sio wachambuzi nyinyi. Nyinyi wachoma mkaa. Hamna mchambuzi ambaye anaufahamu mpira kama mimi hapa. Lakini mimi sio mchambuzi, mimi nikaa tu mtu wa kawaida pale. Hakuna watu wachambuzi yani. Hata hii uwekezaji tu wa jana huu. Tena sio kwamba yani huu mzabuni sio mdhamini. Bado mdhamini yule Mbeta inabidi ajiulize kwa sababu kashapiga ngoma nani ngumi ya chembe hapo. Yaani ule mzabuni wa jana kashapiga ngumi ya chembe nani Mbeti pale. Mbeti akitaka kukaa pale mbele ya jezi ya Simba pale atuwekee B10 kwa mwaka. Kwa miaka mitano bilioni 50. Klabu ya Simba inaenda kuwa klabu kubwa zaidi pale. Tunaachana nao nyoka ya kijana ambaye hawajitambui, na tunavyozungumza kuhusiana na mzabuni wa jana huyu. Huku kuna moshi unafuka hapa, likilipuka hapa bomu hapa pale Jangwani kukaliki pale itakuwa ni dampo la nani la maji taka pale.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.